Shirika la huduma kwa wanyamapori KWS limepewa makataa ya saa 48 kuondoa ndovu ambao wametatiza maisha ya watu katika eneo bunge la Kajiado ya Kati. Mbunge wa eneo hilo Elijah Memusi amesema kwamba wananchi wamechoshwa na wanyamapori haswa ndovu wanaorandaranda vijijini na katika mashamba yao wakiharibu mali. Imedaiwa kwamba hali ya ukame imesababisha wanyamapori hao kuingia katika maeneo yanayoishi watu kutafuta lishe na maji.
Iltung'anak letipat. Ore naa mitanyamalita yiok ena kitambaa amu ore enaipanga Enkai nemeeta entoki nalo.
Olari obo olenkalo office neme larin.
Tunashukuru Mungu hakuna maafa imeletwa so far, hakuna, na hatutaki. Na kwa vile tumezungumza, Bwana Muteru na timu yako, sisi tukitoka tukiwa tumefanya ile tumefanya, nyinyi mulale msituni na wanyama wenu ili wasifuruge watu wangu mpaka muwatoe wote.
Kitu ingine tunataka kufikiria juu ya area hiyo
Ore enkae toki nikiyieu nikidamu tina kop,
ni kuangalia kama tutaweza weka ua
kiyieu niking'uraa enaa kipik orpuya.
ile inatofautisha mahali wananchi wanakaa na mahali ndovu inakaa.